Okay, baada ya kauli ya Dulla Makabila kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wao sio wanamuziki lakini ni wasanii. Ina maana kuna baadhi ya wasanii ambao waliozungumzia kwamba wameenda kwenye tasnia ya usanii kwa ajili ya kutafuta vitu fulani. Moja kati ya wasanii aliokuwa amewamention akamention pia na Platform na kusema kwamba mfano kama Platform alikuja tu kwenye tasnia ya muziki ili aonekane, apate wasichana wampende na vitu vingine viendelee, lakini sio kwamba ni mtu ambaye anategemea labda mwisho siku kuja kupata tuzo. Hapana, alimsemea Platform, lakini kitendo hicho kimeonekana kumuudhi Platform, lakini japokuwa alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu, siku leo akaona bwana we usinizoe. I think usiku wa kuamkia leo I mean usiku wa kuamkia leo akaona usinizoee bwana, acha niingie katika Instagram huko ulikonichafua na mimi niende nikakuonye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Platform ameandika kwamba na kuambatanisha na picha ya Dulla Makabila, nimekuwa nikijaribu kukaa kimya kwa muda, lakini kila unapojaribu kuzungumza vibaya kuhusu jina langu au brand yangu naona kama unanidharau au kuniona mjinga. Kaka Dulla Makabila, jina hili nimeshalitafuta kwa jasho na damu. Haikuwa rahisi kufika hapa. Sifanyi vitu kwa kiki. Kila siku napambana kuwa bora zaidi ya jana. Ndoto zangu ni kubwa na nazihusisha moja kwa moja na kipaji nilichopewa na Mungu. Najua umetumwa kuniharibia jina, kuharibu image yangu mbele ya watu, lakini niambie, utashinda vipi mtu ambaye haishi kwa kiki bali kwa ndoto zake? Mimi ni imara na kwa uwezo wa Mungu hutoweza kuniangusha. Hayo ni maneno ya kwake Platform kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameona amfesi Dulla Makabila baada ya kauli yake alikuwa ameisema ambayo ilipita siku kadhaa, I think ni wiki sasa, alikuwa akisema kwamba kuna baadhi ya wasanii wamekuja kwa ajili tu ya kuonyesha sura zao. Wewe una maoni gani? Je, Dulla aliongea kimasihara, Platform amereact, ama Dulla alikuwa serious na Platform ana haki ya kureact kitu kama hiki? This is Jojo TZ, this is Galaxi Media. Tukutane wakati mwingine, utakuwa umetisha zaidi ukisubscribe, ukashare, ukalike, ukatufollow in order to get more information for the first time. Utakuwa umetisha. Bye.